Vipi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kama kichwa cha habari kinavyosema, on today's video nataka niwafundishe jinsi ya kuchonga uso kwa kutumia foundation. So kama hauna palette ya highlight and contour lakini una foundation, watch this video utaweza kujua jinsi ya kuchonga uso wako kwa kutumia hiyo foundation. And so kabla hujaendelea, kama huja subscribe hii channel, please subscribe na usisahau kubonyeza kikengele hapo. Step ya kwanza, kabla hujapaka foundation, lazima au ni muhimu sana kupaka primer kwanza kabla ya foundation. So step ya pili katika upakaji wa foundation kwa lengo la kuchonga uso wako, hakikisha foundation unayopaka unaizidi wewe rangi. For example, kama unapaka foundation ya mtu mweupe, wewe ni mtu mweupe na unapaka foundation ya mtu mweupe, chukua foundation ya mtu mweusi kidogo, changanya ili usoni huo umefifia kidogo, usiwe umepaka ile foundation ya rangi yako, kwa sababu ukipaka foundation ya rangi yako utahitaji uchonge uso kwa kutumia highlight and contour palette. Sasa kwa kuwa huna hiyo palette, una foundation tu, make sure unapaka foundation ambayo wewe unaizidi rangi. Kama mimi hapo nimechanganya foundation mbili, rangi yangu na rangi ya mtu mweusi, kwa hiyo usoni mimi nitafifia kidogo. Ya tatu, baada ya kublend foundation yako ile, paka baking powder. Baking powder ile benyetu, banana powder. Katika kupaka hii powder, hakikisha unapaka poda nyingi, yani nyingi sana, ambayo hii poda unaipaka zile sehemu za highlight, chini ya macho, kwenye pua kama unataka pua iwe nyembamba, kwenye kidevu hapo na chini kidogo ya mashavu kama hapo. So poda itaenda kukaa kama highlight na foundation yako itakuwa kama contour. And kitu kingine, unatakiwa uiache poda yako uibake kwa muda mrefu, ikae muda mrefu usoni, almost 5 to 10 minutes uiache. And pia hii njia yangu ni njia rahisi sana ya kuchonga uso. In case huna vitu vya kuchongea uso, huna contour and highlight palette, au una haraka na unataka kuchonga uso in an easiest way, tumia hii njia faster. Kama unavyoona poda yangu imekaa sehemu ya highlight na contour, sehemu ya contour imebaki ile foundation ambayo ilikuwa imefifia kidogo na rangi yako. I hope mnaelewa. Na kwenye pua hivyo hivyo, sehemu ya pua kuonekana umepaka ile poda, alafu sehemu ambayo inaziba pua ni ile foundation yako ambayo imekufifiza wewe. As you can see, uso wangu umechongeka. So kitu kinachofuata utatumia tu setting powder ya rangi yako, utapaka sehemu za highlight tu, utasambaza ili uso wako ukae, yani ukae fresh, uset in a And so huo ndio muonekano wangu wa mwisho. Nimetumia tu foundation na powder na glow kit. Basi, I hope you guys mmeenjoy, mmejifunza. Hata kama hujaenjoy, I'm very sure umejifunza. It's okay. Anyways, usisahau subscribe, lakini kama umesubscribe, asante sana, asante sana, na kuaminia na kuaminia kinoma noma. Anyways, I'll see you guys on my next video. I love you. Bye.